Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa watu wako. Watakase Baba na uwafungue Mungu, waweze kulielewa neno lako katika jina la Yesu. Na mimi unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Utamalaki na utawale, ukatende mema Baba kipindi hiki cha neno lako. Na waliofungwa Mungu wa Israeli, watakase na uwafungue, ili utukufu kurudie. Na mipango yote ya Setani na ikemea ishindwe katika jina la Yesu. Vita ya Setani wakati huu wa neno shindwe katika jina la Yesu. Na alika Roho wako aliye mtakatifu Baba, nitawale na kuniongoza kwa ajili ya neno lako la siku ya leo, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nitasoma maandiko kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 8, mstari wa kwanza. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Inasema, hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenenda katika njia zake, bali walisiacha ili wapate faida. Wakapokea rushwa na kupotosa hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanawe hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa mbaya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamuomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikize sauti ya watu hawa katika kila neno watakapokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadri ya matendo yote waliotenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutendea wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. 10. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakayemiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatua wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake, na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50. Na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanya zana zake za kivita, vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatua kuwa wafanyaji wa mahamu na wabisi na waokaji. Atawatua makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Walakini hao watu wakakataa kusikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi basi tufanane na mataifa yote. Tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mchini kwake. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema Samueli alipokuwa mzee aliweka wanawe wawe waamuzi katika nchi ile. Lakini hapa maandiko yamesema wale wanawe hawakufanya kama baba yao, walienda kwa njia za rushwa na faida, kujifaidi wenyewe. Lakini neno hili limesema wale wazee wa Israeli wao wakakataa yale mambo na wakasema ni vyema tutafutiwe mfalme mwingine atuamue sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imesema wao wenyewe wakakataa wale wana wa Samueli. Na Biblia imesema neno hilo alikuwa njema machoni pa Samueli. Akaenda akapiga magoti akamuomba Mungu ili amuonyeshe anaweza fanya nini. Kwa maana aliomba akaambiwa wanaye ndio watatawala. Akawaweka wakfu wawe viongozi katika nchi ile. Lakini sasa hapa maandiko yamesema wamekataliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema wakati Samueli aliona hiyo jambo ni mbaya akamuomba Bwana. Naye Bwana akamwambia sikiliza sauti ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa asikilize, kwa maana si yeye Samueli wamekataa, bali wamemkataa Mungu. Yeye awasikilize yale yote wanaoyasema, lakini awaonye. Bwana asifiwe. Akaambiwa wewe wasikilize yale yote wanaoyasema, lakini uwaonye na uwaambie mambo yale yatakayokuwa mbele, na uwaeleze sana yule mfalme wanayemtaka atakayekuja ni mtu wa aina gani. Atakuwa kwa desturi ile, atakuwa atawatesa, atawanyang'anya kila kitu, atawafanya wawe watumwa. Ng'ombe nzuri zitakuwa ni za watu wake, punda zote nzuri zitakuwa ni za watu wake, mashamba yote Biblia imesema atawanyang'anya awapee watumishi wake. Bwana asifiwe. Lakini mnaonaje, walisikia? Biblia imesema walikataa, wakasema hatutaki. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati mwingine Mungu akiona watu wanataka mtu fulani na wamekuwa wengi, ataruhusu watawalwe na mtu mubaya kwa sababu wametaka hivyo. Lakini hapa maandiko yamesema wakaambiwa, lakini kumbuka kule mbele mtalia. Mtafanya nini? Mtalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hawa wana wa Samueli wanaonekana ni wabaya, lakini Mungu anataka waongoze. Mnielewe hapo vizuri. Mungu hajasema wasiongoze. Mungu ndiye atahukumu peke yake. Lakini hapa maandiko yamesema wale wasee wakakataa, lakini Mungu anasema waendelee. Lakini hapa wakaonywa, wakaambiwa yule mnayomtaka sasa ataanza vizuri, lakini mbele Atawanyang'anya kila kitu. Mtakimbilia nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kusikia sauti ya yule aliye mbele yako. Ndio maana maandiko imesema Samueli alirudi kuomba tena, akaambiwa sasa wachagulie mfalme. Kumaanisha nini? Watapewa yule waliyeambiwa ni mubaya. Kuna watu leo si wafalme, lakini kuna kitu walikatazwa, wakakataa kusikia. Saa hii wanalia, lazima watubu ili wamwambie Mungu, ili neno nilikatazwa na mama, ili neno nilikatazwa na baba, ili neno nilikatazwa na nabii, ili neno nilikatazwa na mchungaji, ili neno nilikatazwa na mtu mkuu wa mkoa, lakini mimi sikusikiza. Sasa limenipata, limenipiga, naomba msamaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kunaye watu leo ukiwaonya vile Samueli aliambiwa uwaonye kwanza, hawataki kusikia. Bwana asifiwe. Lakini wewe waonye, iwe anakubali iwe hataki kukubali, muonye ujiondolee lawama, muonye unawe mikono kama Pilato, ili kile kiboko, ile ghadhabu ya Mungu inapokuja itaonekana wewe ulifanya kazi yako ikaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Samueli alijua tu kwamba wale watu ni wanaingilia ufalme, lakini yeye hiyo neno haikumpendeza, akaomba Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatupasa sisi wale tumemjua Mungu kwa jambo lolote lazima tuombe. Hata sisi Kenya tunaenda uchaguzi, kama tunataka kiongozi mwema lazima tuende kwa magoti tuombe, tumwambie Mungu tuchagulie kiongozi, ili atuchagulie kiongozi ambaye atajali watu wa chini. Hapa maandiko imesema vyema ya kwamba atawatolea ushuru kwa mifugo, kwa mbegu, hata atataka kila kitu yenu awachote chote, mupaki hivyo. Sio mtu anachali, maana ndani yake ana roho ya Mungu. Ni mfalme lakini ana roho ya Mungu. Kwa hivyo tukiomba na Mungu aona watu wengi wameomba, atachagua mfalme mzuri ambaye atafanya watu wafurahie na wahisi vizuri. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi watu wakionywa wanataka wale wabaya, hawangojei roho wa Mungu amue, wanataka kujiamulia. Ndio maana hapa maandiko imesema huyo mfalme mnataka kujichagulia siku matatizo, siku vita, siku magonjwa itakapokuja, siku dhiki na njaa itakapokuja, mtaita Mungu hataitika, kwa sababu hamkumpea nafasi awachagulie kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Leo hii hata ukichaguliwa kiongozi mahali, iwe ni kiongozi wa mtaa, ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi mahali ambao umechaguliwa, usiende haraka. Pea Mungu nafasi yake na umheshimu yule aliyekuchagua, maana ni sauti ya Mungu ndiyo ilipita ndani yake, akaona wewe unafaa. Biblia imesema walimkataa na kukataa sauti ya Samueli, wakateseka. Mungu alikuwa pamoja na Samueli, akinena aneni kama Samueli. Wakati mwingine wewe ukiachana na Mungu, wewe ukianza kuona, ukizoea yule mtumishi mpaka akinena unaona ni furaha kwa China, unasahau kwamba kuna roho nyingine ndani yake. Roho ya Mungu ndiye inanena. Hapa Biblia imesema walimwambia Samueli, wakamwendea mpaka kwake. Kukosa adabu. Walimwendea mpaka kwake. Hata hawakuenda kwa wale wafalme wawaambie vile tunaona uongozi, sisi ni wasee, wacha tusauriane. Walifuka wale wafalme wakaendea baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia roho nyingine inakutuma kwa mtumishi ambaye amepakwa mafuta kukushinda wewe, piga breki, enda pole pole, ujiulize, ni roho wa Mungu ama ni roho wa Shetani amekutuma upigane na ile mafuta uangamie? Bwana apewe sifa. Ukipigana na ile mafuta utapata mapigo, maana utalia, utaita Mungu ataitika, maana mliachana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipakwa hata kama ni mafuta, uambiwe leo wewe ni mchungaji, ama unasimamia sehemu fulani, umuheshimu Mungu, umuche Mungu, umungojee Mungu. Wengine wanapakwa ile mafuta hata hawangojei iingie vizuri. Anasema nilipakwa mafuta. Anaanza kujita, msinicheze. Bwana asifiwe. Anaanza kufanya vituko na sarakasi mpaka ile mafuta inakosa nguvu. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa Mungu ni sawa nyakati zote, kama utampa Mungu hiyo nafasi. Kwa hivyo kuna watu leo wanalia kwa sababu walikataa kusikia sauti ya Bwana. Amen. Kwa hivyo wewe upe Mungu nafasi. Na ukiona kuna mahali hukusikia hii sauti, ukawa kama hao wana wa Israeli, ukajichagulia chambo mwalimu alikukataza, ukajichagulia chambo baba na mama alikataa, ukajichagulia chambo mchungaji aliyekataa. Na kweli sasa imefika mahali unaona mambo haiendi sawa, mwambie Bwana, nisamehe, nimeona nilikosea, naomba unisamehe ili unipe nafasi nyingine niendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kwa hiyo njia Biblia imesema hapa vizuri, ukiangalia wakati walikataa walielezwa sana, na ndio naona mtu akiwa anataka kupotea, kama ni baba anamueleza mwanangu, mbele maisha ni mbaya, fanya hili na hili utaishi vizuri. Anachukua muda mwingi, kwa sababu ukiangalia hapa karibu fasi 6 nzima zinaelezea desturi ambaye Samueli aliwaambia, mtanyang'anywa hiki, mtanyang'anywa wana wenu, mtanyang'anywa mali yenu, huyu mfalme hatakuwa mzuri. Lakini baada ya Samueli kumaliza wakasema, sisi hatutaki, tunataka mfalme. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, unaonaje? Unaweza kuwa wewe ni wa aina hii. Iko kitu ulikatazwa na hukusikia. Simuongee kwa sauti hata mimi nisikie hapa. Muulize vizuri, iko kitu ulikatazwa ukataa kusikia, unateseka leo, ili uombewe saa hii. Anaitika ama anasema alisahau? Ameitika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wao waliona tamaa, hawakuona mafuta. Bwana asifiwe. Hawakujua hawa ni watu wa mwito. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukizoea mchungaji wako sana ama kiongozi wako, utaanza kumsalimia ile salamu ya mtaa, utasahau. Ambia mwenzako usijaribu kuzoeana na kiongozi. Sana sana mchungaji. Ako na mafuta mingi kushinda wewe. Na sio ile ya mboga. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta iko na nguvu, wengi hawajui. Bwana apewe sifa. Si ya mboga hiyo. Bwana apewe sifa. Ukiheshimu yale mafuta utabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo roho ya Samueli ilihangaika. Akaita Mungu haraka, Mungu akasuka akamwambia, waonye kwanza na uambie desturi, tabia ya yule mfalme aliyo mbele wanaomtaka haitakuwa tabia na matendo mazuri, atawatesa, atawafanya wao wanatengeneza silaha za kivita zinaitwa sanaa. Bwana asifiwe. Atawapeleka walime samba, atawapeleka na atawanyang'anya ng'ombe walio wazuri, atawapa watumishi wake, sio mtu atachali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko na viongozi wa aina hiyo, na pia vile vile usisahau tuko pia na wachungaji wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yule aliye na roho wa Mungu, maandiko inasema utamtambua kwa matendo na matunda yake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata yule aliyekiri wokovu, aliyesema ameokolewa na Kristo, hata anaponena utajua ya kwamba huyu ako na Roho Mtakatifu na huyu mwingine ako na Roho Mtaka kitu. Hapa walitaka faida. Roho mtaka kitu wa faida. Bwana asifiwe. Manake hata akiona dhambi yule, pengine yule aliye mzuri kwa kutoa, vile maandiko yamesema, Lakini upande mwingine ako na dhambi, yule mchungaji ambaye hajaitanishwa na Mungu atamuonya, atamwambia kaeni hivyo hivyo, tunaenda, tunaenda. Mnaenda wapi? Bwana asifiwe. Mungu anataka angalie tabia, mienendo na heshima wa wale waliyechagua kumwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiangalia hii sehemu kubwa, kama kuna kitu ulionywa sana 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 na ukakataa, ujue fimbo sasa iko karibu ikupige. Utubu haraka, umwambie Mungu, nimeona wale walioonywa, walioambiwa desturi kwamba mbele si sawa, wakalazimisha, wakasema tunataka, wakalazimisha. Si wa roho, ili wangenyenyekea na waulize Samueli, mfalme, tufanye nini? Lakini wao walitumia kifua. Bwana Yesu apewe sifa. Wao walitumia kifua, wakafikiria, wakasema yeye alichagua watoto wake, angetuchagua sisi. Ufalme unaenda kulingana na mwito. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi siku moja mwingine aliniuliza hivyo, lakini nilimuonya pole pole ili asilaaniwe. Aliniuliza hivi, si wewe ni senior bishop? Nikaitika. Unajua ni kusoeana, akiniuliza hivyo na anajua. Si unaona hiyo ni kusoeana? Lakini mimi nikaitika tu. Bwana asifiwe. Akaniuliza, mbona wewe ni nabii na mke wako mama askofu naye ni nabii, kwani mliwekeleana mikono? Huyu akaweka, akatoa, na ule mwingine akaweka. Mnaonaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikavumilia kwa maana kazi ya kuongoza ni ngumu. Bwana apewe sifa. Nikamwambia mimi tangu niwe kijana Mungu aliniita na akanipa mke pia naye mnenaji, nabii na kiongozi wa dini kama mimi. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, sasa unaonaje? Akasema sikuwa najua hivyo, lakini kama nimeuliza vibaya unisamee. Pia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona yeye ameona amekosea, mara moja akaomba msamaha. Uliza mwenzako, wewe unaonaje? Unafanyanga hivyo ama umezoea watumishi? Hawa walizoea Musa, walizoea Samueli mpaka wanamuendea mpaka kwake, wanakaa chini. Kunaye watu wa aina hii wamesumbua kanisa siku hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anaenda kwa hii kanisa anaifuruga anamaliza, anaenda ingine, anaanza kuambia kuendangi hivi, tulikuwa mahali ingine kunaenda hivi, analeta kitabu kubwa ama kijikaratasi hapa, anaanza kuambia kunaenda hivi, kiongozi wa kwa anafaa kuwa na tabia aina hii, wa hapa nimemwangalia naenda hivi, na ule wa kutoa sadaka nimeona, na kule kwa madhabahu wanafaa kuwa 12, hapa mbona ni wawili? Mnaonaje? Hawa ni wale wamezoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanataka kuona makosa, hawaoni mwito. Si kama mnanielewa. Wale wana, ingawaje ni wana wa Samueli, lakini ndani yao wana mwito wa Mungu. Wakiongea, hata kama wanatamaa kidogo, Mungu anasikia. Tupie Yesu makofi. Ndio maana wanapoguswa, baba yao anaomba, Mungu anasikia. Bwana asifiwe. Ukiona hata mwanafunzi anasema, mimi ninaona huyu mwalimu ni mbaya, hii shule ni mbaya, nitoe hapa. Na wewe kama mzazi unaona ni sawa, ni mtoe. Ukisema mtoa ni gharama, unamfikiza kwa ile ingine, anakaa kaa kidogo anakuambia hata hapa naona kwa macho yao hawaniangalie vizuri, tena nitafutie ingine. Sasa hapo beba kiboko. Mumenyamaza aje? Bwana Yesu asifiwe. Hajafukuzwa na walimu, hajakosa kwa hiyo shule, lakini anapenda tu kutembea. Anakuwa kwa ingine kidogo, nataka aenda kwa ingine kidogo, hata kuna wengine namna hiyo. Nimewaambia wanasumbua kanisa kama vile walisumbua nani? Samueli. Lakini Samueli aliomba Mungu, naye Mungu akamwambia kama wamekataa wachagulie mfalme na wasikue hapo, kila mtu aende mchini kwao, angojea matangazo. Bwana asifiwe. Kila mmoja atoke hapo aende angoje matangazo, ili yeye Samueli Aendelee tena na maombi, kwa maana wamekataa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi wanaona Mungu akiitana wataitika? Hawatangoja sana kama hawa wana wa Israeli. Si mnaona maandiko yamesema walisumbua kutoka kitambo mpaka Mungu anawakumbusha. Anaambia Samueli, vumilia. Walinisumbua hivyo kutoka Misri mpaka leo wananisumbua, na walienda kuabudu miungu mingine. Walijijengea kandama, wakaanza kuinama hapo, wakasahau Musa kwamba ananena na Mungu, naye anawaambia Mungu amesema. Na wao unajua walitaka naye Mungu aseme na wao. Ulize mwenzako unaonaje? Hata wewe unataka Mungu aseme na wewe? Mwambie wewe utangoja ujumbe kwa sasa. Kama atanena na wewe ni baadaye. Simpie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Wengi hawataki kusubiri. Ndio maana hapa ukienda mahali popote, ukiona mchungaji ameitwa ako na kibawa, watoto wake wameitwa wako na kibawa, usiingize hapo siasa, utapigwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mwanadamu apeane kipawa. Mungu ndiye anapeana. Na Mungu akipeana amefanya nini? Amepeana. Amemaliza kazi yake. Kwa hivyo hapa waliteseka. Wewe leo uangalie mahali huko. Ni kitu gani uliambiwa na ilikuwa ikusaidie kwa huo wakati ukakataa, lakini sasa unateseka. Uombe msamaha, mimi nitaomba ili Mungu asimame na wewe. Usije kulia. Kulia ni mbaya. Nani atakufuta machozi? Bwana asifiwe. Utalia kwa kukufuta machozi atakosa. Kwa sababu gani? Ulipoonywa wacha kupigana na kanisa, hukusikia. Bwana asifiwe. Ulipoonywa usharati ni mbaya, ulipoonywa vile umeokoka usiende ukagonga kitu kidogo ukarudi kanisani, hukusikia. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, unagonga ama uligonga zamani? Mwingine aliniambia yeye ameokoka lakini anaonja kidogo kwa sababu ya shida na anagonga usiku. Lakini mchana anasema Bwana asifiwe. Lakini chupa za pombe kwake zimejaa. Anasema anakunywa nusu, tumbo inatulia. Na Yesu sasa anafanya nini? Bwana asifiwe. Unapomwamini Kristo, yeye ndiyo dawa, atakufanya mambo yako yote yawe sawa, hautalia tena. Nataka niombe. Kama wewe unalia kwa makosa yako, uwe tayari kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Kama unalia kwa makosa yako, naomba uombe msamaha, na mimi nikuombee upatanisho ili Mungu wa uzima akubali kutembea na wewe. Unanielewa? Bwana asifiwe. Kama kuna mahali hujatembea kwa njia za Bwana, mwambie Bwana, hapa nilionywa na baba ama mama, ama nilipigana na walimu zamani, nikawaambia hakuna kitu mtaniambia, na walimu wakasema utasoma, utatembea na hiyo certificate mpaka itaseeka. Na ni kweli sasa huna kazi. Makosa ya zamani, utubu. Bwana asifiwe. Kama umeenda kusengenya sengenya kanisa na wachungaji, utubu. Kama wewe ni wa kufuruga watu kwa ploti mahali unaishi, utubu. Umwambie Bwana, leo nimeelezwa nitubu dhambi na makosa yangu, ili Mungu kubali kunena nami. Bwana asifiwe. Mungu hataki shortcut. Bwana asifiwe. Mungu hataki shortcut. Kama Samueli alirudi kuomba mara mbili, aone kama hao watu watabadilika, lakini walikataa. Wao wenyewe wakasema tumekataa, hatutaki. Samueli akawaambia, baadaye huyu Mungu mmekataa, nimemuomba na ameniambia mfalme mnayemtaka leo mtampata, lakini baadaye mtalia. Bwana asifiwe. Tuombe ili tukatae ufalme mbaya, tukatae mabaya, mazuri yakuje katika jina la Yesu. Tusimame mbele ya Bwana. Tubu, tumwambie Bwana mahali ulikosea, wewe unataka usamehewe, na Mungu arejeze nyota na baraka zako na njia zako. Mahali hukutii sauti ya Bwana kama vile hao Waisraeli hawakumtii Samueli wakateseka. Bwana akurehemu, Bwana akuonekanie, Bwana akutangulie na akutendee mema, kwa sababu yeye ni Mungu. Baba Mungu uliye juu, Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, maombi haya kupitia kwa neno lako la leo Inahusu msamaha Baba. Petero aliomba msamaha Baba. Ulimsamehe Mungu wale walioasi katika maandiko walipotubu na kuomba msamaha Baba, na kuona dhambi na makosa yao Baba, uliwasamehe Mungu, uliwajalia neema Baba, uliwajalia baraka Baba. Mungu wa Israeli, mwenye neema ni wewe, mwenye huruma ni wewe, mwenye msamaha ni wewe, mwenye kuondoa mateso, mwenye kuondoa kilio Baba, ni wewe Mungu wa uzima, ni wewe Mungu usiyeshindwa. Yule ako tayari kutubu Baba na kuomba rehema na toba na msamaha, kama hakutii baba na mama, Mungu msamehe Baba. Kama alienda kuingilia makanisa na wachungaji na amekubali kutubu Baba, umsamehe Mungu, umsamehe Baba, umsamehe Kristo Yesu, umsamehe katika jina la Yesu, ili ufungue njia zake Baba. Na yule aliyepigana na walimu na kuleta vita kwao hakufanikiwa maishani, naomba Mungu msamehe Baba, naomba Mungu msamehe Baba. Na yule aliyebariki akawa na kiburi akachinuka msusa, kama amekubali kutubu, msamehe Mungu wa Yakobo, msamehe Kristo Yesu, msamehe Mungu wa Yakobo kwa dhambi zozote zile, msamehe Baba. Samehe watu wako Baba, katika jina la Yesu wasamehe Baba, katika jina la Yesu wasamehe Baba. Mahali popote wamekuibia Baba, saka na fungu la kumi Baba, na kusudia uongo na kuingilia wengine kwa njia za fitina Baba, yoyote ameasi hivyo, Mungu Baba msamehe Baba, Mungu Baba msamehe Baba, Mungu wa mbinguni msamehe Baba. Yule aliyeasi na kutoa mimba Baba, naomba hata yeye msamehe Baba, naomba msamehe Mungu wa Yakobo, naomba ulete msamaha Baba, naomba ulete msamaha Kristo, naomba ulete msamaha Baba, umuonekanie umutangulie Mungu, uonekane kwa sababu unaweza. Katika msamaha kuna nguvu Baba. Petro alipoomba kwa machozi, ulimsamehe Baba, ulimsamehe Baba, au kukumbuka tena Baba. Yoyote ameona dhambi na makosa yake na ametubu Baba, umsamehe Baba, umsamehe Baba. Usiwache endelee kulia Baba, usiwache endelee kuteseka Baba, usiwache endelee kuwa na vita na magonjwa Baba. Umsamehe Mungu wa Yakobo Baba, umsamehe Mungu wa neema, umshike mkono Baba, ukamtende mema Baba, kwa sababu yeye ni Mungu. Naitisa msamaha wa kila mmoja, yule aliyetesa yatima na mjane Baba na masikini, naomba umsamehe Baba, naomba umsamehe Kristo. Kwa nchi yetu tumetubu Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba msamaha Baba, tunaomba msamaha kwa taifa Baba, tunaomba Mungu wa mbinguni, uchaguzi ulio mbele yetu mwezi wa 8, uwe kiongozi atoka kwako Baba, awe kiongozi wa baraka katika nchi, ili watu wote wafurahie, maana wewe ndio unachagua kiongozi. Utuchagulie kiongozi Baba anayefaa kuongoza sisi wa Kenya. Tutasema ni asante Baba, neema yako inatosha Baba, katika msamaha unakubalika mbele yako. Tugori bagantara bosaya ninge Yesu ribagantara bogoria hori Jerusalem ribaiganta saitarekai ukatamalaki ukatenda makubwa kila sehemu Baba, waachilie neema, waachilie msamaha Baba. Na ile ndoa waliyekosana Baba, wakakataa kusameheana Baba, Mungu wa Israeli uwafungue wasameane, uwafungue wasameane Baba, uwafungue wasameane Baba, ili hiyo ndoa Mungu wa Yakobo ipate mwelekeo mpya, ipate kuendelea mbele katika jina la Yesu. Na kila siri iliyofichwa, yule ambaye amekubali kutubu na kukataa hiyo siri na magano ya kisetani, umsamehe Baba, umsamehe Baba, umsamehe Kristo, umsamehe Simba wa Yuda, umsamehe Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu ukasamehe Baba, katika jina la Yesu uonekane ukatenda makubwa, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu umejaa neema, umejaa huruma Baba. Mungu wa Israeli, nimewaombea rehema wale wote wamekubali dhambi na makosa yao. Nimewaombea rehema, nimewaombea toba, nimewaombea msamaha Baba, kati yako Mungu wa mbinguni na wao Baba, uwasamehe Mungu, uwatakase Mungu katika jina la Yesu. Nimewaombea siku ya leo upatanisho kati yako Mungu wa mbinguni na wao katika jina la Yesu. Ufute hiyo makosa ili Baba waweze kubarikiwa, waingiapo watokapo wafunguliwe neema na baraka zako, wakuone kazini, wakuone kwa ndoa, wakuone kwa biashara, wakuone kila kona, kwa sababu wewe ni Mungu usameaye dhambi na makosa na guturubosikarabai. Wasilie tena pali wafunguliwe, wakae maisha ya furaha na wakuona kwa maisha yao. Nimewaombea upatanisho mahali wanaenda Baba, Wapatanishe wote wale wameamini na wametubu. Wapatanishe Mungu kuanzia leo na baraka zako. Tenda mapenzi yako katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Ulimtuma mwana wako wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu. Nasema asante Bwana. Nasema asante, asante Bwana. Sina la kukupa bali ni kushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Nasema asante Bwana. Nasema asante, asante Bwana. Sina la kukupa bali ni kushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu.
Dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, kilichopewa na Mungu. Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, kilichopewa na Mungu. Wengine watakufa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Wengine watalia hoi hoi, tumefanya kazi ya bure. Watakimbia huku na huko pia, wakisaga meno yao. Wengine watalia hoi hoi, tumefanya kazi ya bure. Watakimbia huku na huko pia,